Mtazamaji wa Global TV, hii leo tumepata nafasi ya kutembelea katika banda la hospitali ya rufaa ya Bugando hapa katika viwanja vya Sabasaba. Tunataka kufahamu mengi ikiwemo maendeleo ambayo yanapatikana kwa sasa hivi katika hospitali hii ya Bugando. Mimi naitwa Anna Mbawala na hapa nipo na daktari bingwa wa magonjwa ya saratani, atatueleza hasa ni yapi hasa ambayo yanaendelea ndani ya hospitali ya Bugando. Heshima yako kwanza.
Safi, habari za leo?
Nzuri, pole na majukumu, hongera kwa kazi.
Nashukuru sana. Pole na majukumu pia na hongera kwa shughuli za hapa na pale.
Asante. Kwa niaba ya watazamaji, majina yako tafadhali.
Kwa jina ninaitwa Dr. Lucas Faustin Kieji, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani tiba, lakini vile vile niliyebobea katika magonjwa ya saratani. Napatikana katika hospitali ya kanda ya rufaa Bugando iliyoko mkoa wa Mwanza. Yes.
Hebu tuambie hasa kwa sasa hivi hali ya hospitali ya Bugando ikoje?
Okay, kitu cha msingi ambacho nataka ukifahamu ni kwamba mwaka jana mwezi wa 10 tulikuwa na sherehe ya jubilee ya miaka 50. Hospitali ilianzishwa kipindi cha miaka 50 iliyopita, na unapaswa ufahamu kwamba wakati ule inajengwa na inaanza, idadi ya watu waliokuwa wanaizunguka ukilinganisha na siku za leo kuna mabadiliko makubwa. Kwa sasa hivi hospitali iko mkoa wa Mwanza, lakini inazungukwa na mikoa ya Mwanza yenyewe, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Geita, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mara, mkoa wa Kagera, lakini kihuduma inazunguka, inatoa huduma kwa hawa watu kutoka kwenye hii mikoa, lakini vile vile huduma zetu zinaenda mpaka mkoa wa Tabora pamoja na Kigoma. Kwa hiyo kwa hesabu za sensa za miaka 10 iliyopita tunaongelea idadi ya watu wasiopungua milioni 16 17. Kwa hiyo tukisema idadi ya Watanzania milioni 16 17 sio chini ya asilimia 25 ya Watanzania wote. Kwa hiyo unaweza ukapiga hesabu ukaona ni miaka 50 mpaka leo idadi ya watu imeongezeka. So kwa sababu idadi ya watu imeongezeka, mifumo ya maisha inabadilika pia, kuna kuwepo na ongezeko la wagonjwa. Kwa hiyo kitu ambacho kimefanyika mpaka sasa hivi pale Bugando, kuna maendeleo makubwa yamefanyika ya kupanua utoaji wa huduma zetu. Moja ya maendeleo makubwa ambayo actually hospitali kama hospitali ya serikali kwa ujumla imewekeza, jambo la kwanza ni upanuzi wa huduma za dharura. Mara ya kwanza tulikuwa na eneo kidogo la kutoa huduma za dharura ambalo lilikuwa sio zaidi ya square mita kama 500 600, lakini sasa hivi lile eneo limepanuliwa, manake maofisi yameongezwa, vifaa vimeongezwa, wataalamu wameongezwa, na eneo lile ni kubwa, linafikia mpaka zaidi ya square mita 1500. Nini maana ya kuboresha idara za dharura? Kitaalamu inaaminika huduma za kwanza za dharura katika hospitali zinaokoa au zinazuia vifo kwa asilimia kubwa sana. Matokeo ya mgonjwa aliyelazwa wodini yanakuwa ni mazuri sana kama huduma za awali zimeboreshwa. Kwa hiyo kwa kupanua idara ya dharura, manake tumeboresha huduma zetu na mwisho wa siku mnapunguza idadi ya vifo. Hiyo ndio tafsiri yake. Hilo ni jambo la kwanza kubwa la msingi. Jambo jingine la msingi, maendeleo makubwa ambayo yamepatikana ni kwamba tangia miaka hiyo yote idara ya macho huduma zake zilikuwa kidogo ziko kiwango cha chini, lakini sasa hivi tunaongea limejengwa jengo la ghorofa 2 kwa ufadhili, lakini vile vile wataalamu tumewaongeza. Tuna madaktari wengi walio specialize katika kutibu macho, na vile vile tumejenga jengo kubwa, na vile vile tumeongeza mashine. Maana yake ni nini? Huduma za kuhudumia watu kwenye habari ya macho zimeboreka. Hilo ni jambo la pili la msingi sana. Jambo jingine la tatu la msingi ambalo ningependa niliseme ni kwamba katika kipindi kirefu cha miaka mingi Tanzania nzima tulikuwa tunajua huduma za tiba za kansa zilikuwa zinapatikana Dar es Salaam. Watu ambao wanatoka Lake Zone walikuwa wanalazimika kusafiri umbali usiopungua kilomita 1150 kuja mpaka Ocean Road Dar es Salaam kwa ajili ya kupata huduma hizo. Lakini kuanzia mwaka 2008 tulianza kutoa huduma za kutibu kansa kwa njia ya dawa, tunasema tiba kemia. 2012 kwa msaada wa serikali, serikali ilitoa fedha zisizopungua bilioni 5.5, tukajenga awamu ya kwanza ya jengo kwa ajili ya kufunga mashine za kutoa mionzi. Jengo lile lilikamilika mwaka 2014 na 2017 tulianza kutoa tiba za kansa kwa njia ya mionzi ya nje, Na 2018 tukaanza kutoa tiba za kansa kwa njia ya mionzi ya ndani. Kwa mantiki hiyo, kwa sasa hivi watu wanaotoka hiyo mikoa niliyokuwa nimeitaja hawalazimiki tena kusafiri kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta huduma za kansa. Kwa hiyo, kwa nini tumekuja kwenye maonyesho ya Sabasaba? Kwa kifupi kabisa, tunajua wakazi wa Dar es Salaam wapo wanaotoka kanda ya Ziwa. Lengo letu kubwa la msingi ni kuwafanya wajue ya kwamba huduma ambazo ndugu zao wakiugua kutoka kanda ya Ziwa wanalazimika kuwasafirisha kuwaleta Dar es Salaam, huo ulazima haupo tena kwa sababu huduma zile zinapatikana Bugando. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa nini tuko kwenye maonyesho ya Sabasaba? Haya ni maonyesho ya 46 ya kimataifa. Tuna uhakika kabisa kwa kuja kwetu hapa katika Sabasaba hatukutani na Watanzania peke yake, tunakutana na watu pia wanaotoka nchi za nje. Kwa mfano sasa hivi tunaongea ni kama miezi miwili ilipita, kuna watu walikuja kutoka Burundi. Tunatengeneza, tunasema memorandum of understanding, ili sisi tunaotoa huduma za kansa pale kwetu Bugando tuwe tunasafiri tunaenda mpaka Bujumbura kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa wao. Kwa uwepo wetu hapa ni kwa ajili ya kukutana vile vile na watu wa kimataifa, tuweze kuwajulisha huduma kama hizi zinapatikana wale wanaotoka kwenye mataifa ambayo yako karibu zaidi na Bugando.
Kwa kumalizia dokta, ni kama kumekuwa na ongezeko fulani la magonjwa ya kansa. Unafikiri nini sababu, nini chanzo, kitu gani kifanyike?
Okay, kikawaida kwenye masuala ya afya, kabla hujaongea lolote lazima ufanye utafiti. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi niseme sasa hivi tunafanya tafiti kuweza kujua. Lakini ziko sababu ambazo tunasema ni hypothesis. Tunaweza tukasema kwamba imekuwa ni sababisho kwa nini wagonjwa wamekuwa ni wengi. Jambo la kwanza la msingi nafikiri ni uelewa. Maana tunapiga kelele sana, kansa inatibika, kansa inatibika, especially mgonjwa akija hospitalini katika hatua za awali. Na kwa sababu tumepiga kelele sana kwa Watanzania, Watanzania wengi wamekuwa na mwamko. Wagonjwa wao wakiugua majumbani wanawaleta hospitalini. Kwa hiyo namba ya wagonjwa ambao tulikuwa watu Watanzania walikuwa wanapoteza maisha bila kufika hospitalini, sasa wanafika hospitalini, maana yake tunapata idadi kamili ya wagonjwa. Ndio maana inaweza kuwa ni sababu mojawapo kwamba idadi ya wagonjwa imekuwa ni kubwa wanaougua magonjwa ya saratani. Lakini jambo jingine la msingi specifically kwa maeneo kama ya kwetu Bugando, nimesema watu wanaotuzunguka si watu ni watu wasiopungua milioni 16 17. Kwa sababu ni wengi kikawaida, lazima wagonjwa wanaweza akawa wengi vile vile. Hilo ni jambo la pili la msingi. Lakini jambo jingine la tatu, lazima ukumbuke kitu kimoja, kuna shughuli za uchimbaji wa madini na kutumia kemikali kwenye maeneo yale. Kumbuka ile mikoa ina madini ya dhahabu na madini mengine aina nyingi. Kwenye uchimbaji ambao sio wa kitaalamu, sio kwa wa kisasa, usiotumia tahadhari na kinga mbalimbali, upo uwezekano, sisemi ni lazima, lakini ni hypothesis, upo uwezekano ziko chemicals ambazo labda zinatumika kwenye uchimbaji wa madini au zinatumika kwenye shughuli za kilimo au zinatumika kwenye uvuvi haramu ambazo zinaweza kuwa zinachangia ongezeko la magonjwa ya saratani. Hilo ni jambo la tatu la msingi. Jambo jingine la msingi la nne ni kwamba wakazi wote wanaozunguka Ziwa Victoria. Kumbuka Ziwa Victoria ni maji baridi, ni maji yasiyokuwa na chumvi. Maji yasiyokuwa na chumvi ndani yake wanazaliana konokono ambao wanasababisha ugonjwa unaitwa schistosomiasis. Sasa mtu akiugua schistosomiasis ni risk factor mojawapo ya kupata ugonjwa wa saratani ya kibofu cha mkojo, tofauti na maeneo ya maji ya chumvi. Hiyo inaweza ikawa ni sababu mojawapo. Jambo jingine la msingi inaweza ikawa ni kisababisho. Kumbuka maeneo yale ni maeneo ya wavuvi. Uhifadhi wa samaki kwa muda mrefu kwa teknolojia ya zamani ilikuwa ni kuwakausha samaki kwenye moshi. Sasa moshi una association kubwa na ni risk factor kubwa ya watu kupata ugonjwa wa saratani. So sisi kama wataalamu tunafanya nini? Tunaielimisha jamii jinsi ya kuepukana na visababishi au na risk factors ambazo zinapelekea watu kuugua magonjwa ya saratani. Mwisho wa siku, la kwanza tunawaelimisha jamii kwa ajili ya kujikinga na vitu hivyo, kwa mfano mambo ya kuacha uvutaji wa sigara. La pili, tunaielimisha jamii kuwahi kuja hospitalini kwenda kufanya uchunguzi wa mapema kwa kansa ambazo unaweza kufanya uchunguzi kama ya shingo ya kizazi, kansa ya matiti pamoja na kansa ya tezi dume. Jambo jingine la msingi tunalofanya ni kwamba mtu akishagundulika mapema anaingia kwenye tiba.
Tafsiri yake ni kwamba mtu akigundulika mapema, mna uhakika wa kumpa tiba zenye gharama nafuu na matokeo yake yanakuwa ni mazuri. Asante sana.
Asante sana Dokta.
Asante, nashukuru.
Mtazamaji, bado tupo katika banda la hospitali ya rufaa ya Bugando na hapa nipo na mtaalamu wa viungo bandia. Yeye atatuelezea zaidi pengine viungo hivi vinatumikaje hasa na kwa watu wa aina gani. Dada, habari yako?
Salama, habari.
Nzuri, unaitwa nani?
Naitwa Lilian Mrisha.
Cheo chako tafadhali kwa undani zaidi.
Mimi ni mtaalam wa viungo tiba saidizi au viungo na vifaa tiba saidizi maarufu kama viungo bandia.
Kwanza, viungo bandia ni nini hasa? Pengine kuna watu wanaweza kaa hawana uelewa huo.
Hivi ni vifaa ambavyo vinatengenezwa kwa watu ambao wana uhitaji uliotokana na aidha kupoteza baadhi ya viungo kwenye miili yao, kwa mfano watu waliokatwa miguu au mikono kwa sababu mbalimbali kama ajali, magonjwa. Lakini pia kuna watu ambao baadhi ya viungo vyao, kwa mfano mikono, miguu, migongo, ina changamoto ambavyo hawawezi kufunction, hawawezi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo wanahitaji vifaa vya kuwasaidia. Kwa mfano mtu ambaye ame paralyze, amepooza, kuna kifaa ambacho atahitaji kwa ajili ya kumsaidia kuweza kutumia kile kiungo ambacho kimepooza. Kwa hiyo katika hivyo viungo tiba saidizi viko vya aina mbili. Kwa mfano kuna huu hapa, huu ni mguu unaitwa kwa Kiswahili sasa tunaweza sema ni mguu bandia, lakini ni mojawapo ya vifaa tiba saidizi kwa ajili ya mtu ambaye amekatwa mguu chini ya goti. Kwa hiyo atakapotengenezewa huu anaweza kutumia kuendelea na shughuli zake, kutembea na vitu kama hivyo. Lakini kuna watoto ambao labda wana matege, watoto ambao miguu imepinda, au hata watu wazima miguu imepinda kwa mbele au miguu imepinda kwenye visigino, labda mtu ambaye aliungua moto alafu baadhi ya viungo vikapinda. Kwa hiyo kuna vifaa ambavyo vinakuwa vinatengenezwa kwa ajili ya kumsaidia kunyoosha. Lakini pia kuna watu wenye kibiongo, watu wenye migongo iliyopinda. Hivyo hizo huduma zote tunazitoa katika hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando.
Na hali ya upatikanaji wake ukoje?
Vinapatikana kwa wingi tu na tunatengeneza hapo hapo, yani sio vifaa vya kuagiza, bali mgonjwa atakapofika au mteja atakapofika kulingana na uhitaji wake anatengenezewa kifaa kulingana na uhitaji wake.
Ni viungo saidizi vipi ambavyo vimekuwa vikitoka hospitalini kwenu kwa kasi zaidi?
Kwa sasa vingi ambavyo vinatoka ni miguu chini ya goti na juu ya goti. Watu wengi sana wanakatwa miguu kwa sababu ya magonjwa kama kisukari, magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama kisukari, na ajali za barabarani zinachangia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia watu wanaopata kansa wengi wanapitia hizo changamoto za kukatwa viungo, kwa hiyo vinakuwa vinatoka sana. Lakini pia watoto wenye matege na watoto wenye miguu ambayo haina uvungu, hiyo ndio namba kubwa sana ya watu ambao tunawaona. Lakini pia vijana ambao wako kwenye umri wa miaka 13 mpaka 15 wanapata sana changamoto za kupinda migongo, kitaalamu inaitwa scoliosis, ambayo haina sababu za kitaalamu, lakini hilo kundi linapata sana hizo changamoto. Lakini pia watu ambao wana vibiongo wapo wengi tu ambao tunawaona na kuwatengenezea vifaa. Lakini pia watu ambao wamepatwa na kupooza, mara nyingi waliopatwa na stroke, unakuta mtu anakuta upande mmoja umepooza, mkono haufanyi kazi, mguu, kwa anakuwa anapata huduma za physiotherapy pamoja na vifaa tiba saidizi.
Kwa watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi ambao walikuwa hawafahamu kwamba vifaa hivi vinatoka hospitali ya Bugando tena ni vinatengenezwa katika mazingira ya hapa nchini, unawaambiaje?
Ninawaambia karibuni sana Bugando. Bugando inahudumia mikoa yote ya kanda ya Ziwa, Mwanza, Kagera, Mara, Shinyanga, Geita. Wagonjwa wote wa maeneo hayo huduma hizo watazipata katika hospitali ya rufaa ya kanda Bugando. Kwa hiyo wasiogope, wafike, huduma zinapatikana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi.
Elibariki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.